Sema kimeumana.
Bwana mkubwa. Enough is enough.
Hapana. Tuesday. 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 Tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Muanze kujenga jela za kutosha za kupeleka hii mahasara wote. Si kwa namna hiyo?
What are you saying? What is this?
Don't run. Don't run. Murife. Murife, don't run. Hey. Murife, don't run. Murife, don't run. Hey. Murife, don't run. Murife, don't run. Hey.
Let us pray. Father, we thank you. Church, I cannot hear your voice. If you can pray in tongues, pray in tongues.
Uta sikuja kwako kwambia wewe ati bottoms up. Ati fungua huko chini ndio uraruliwe kabisa.
Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu.
Na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Ukichukua chupa ya maji na useme bottoms up na uweke chupa namna hii, sio ni kusema maliza kabisa. If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu.
Ni ng'ombe ya wapi?
Na mwananchi atapata nini? And how are you going to finance this economy? Ya kusema bottoms up. Kwa sababu ushuru pia umegonga wananchi.
Yes.
Hii kitu mnasikia wanasema bei ya mkate imeenda juu, alafu amechukua jamaa mmoja kutoka huko Western muoga, hata sijaona kitu chochote, hata mnyama aliyeumbwa na Mungu muoga kama Musalia Mudavadi. Yeye ndiye anasema bei ya unga.
Watu wamesota.
Wallahi alazim you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are
Watu hawana pesa. Kwa sababu Kenya imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini mamilioni.
Wakiona ukisema uko na njaa, wanaona kama umesahau kukula.
Bei ya mkate imeenda juu, alafu amechukua jamaa mmoja kutoka huko Western muoga, hata sijaona kitu chochote, hata mnyama aliyeumbwa na Mungu muoga kama Musalia Mudavadi. Yeye ndiye anasema bei ya unga imeenda juu, tutarudi election inayokuja ni ya kurudisha unga chini, election inayokuja kurudisha sukari chini. Nani aliangusha kiwanda cha Mumias?
Bwana Sakaja.
Allah. Allah. Allah.
A few moments later.
Kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mluya. Si shida zetu ni the same.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sababu mulipenda kujiingiza kwa hii problem. Mkajifanya pia nyinyi mnajua zaidi, si ndio?
Si namna hiyo.
Mungu usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii ibadilike. Kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi.
Sasa yule Yesu ambaye tunamjua wa Biblia ndo wewe?
Ni mimi. What? Kwenda! Toka kwenda huko.
Rudia tena.
Kweli. You get it?
Kijana wewe, toka hapo. Toka hapo.
Jamani, kama una haja na huyo mtoto, omba, omba pole pole.
Hey!
Na ukiomba uta
Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena.
Ni kweli gharama ya maisha iko juu. Lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu?
Ukichukua chupa ya maji na useme bottoms up na uweke chupa namna hii, sio ni kusema maliza kabisa.
If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu.
Ni ng'ombe ya wapi?
Na mwananchi atapata nini? And how are you going to finance this economy? Ya kusema bottoms up. Kwa sababu ushuru pia umegonga wananchi.
Yes.
Sasa unaona watu wa South Sudan na Sudan mzima, hao watu hawakuangi weusi.
Hiyo ni kweli.
Hawakuangi weusi.
Aje sasa?
Watu wa South Sudan wote, hata uone anakaa aje, hao watu wanakuanga wazungu.
Aje Hiyo ni kweli.
Ni kitu moja tu yenye wanakuanga wamefanya. Wameficha white. Lakini hauwezi elewa.
Hiyo niliambiwa na watu wa kampuni ya rangi.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni ukweli.
Especially ukiwa na akili ndogo. Hauwezi elewa.
Hiyo ni kweli.
Unaona? Endelea kupiga hizo hesabu zako. Na akili yako inatoshana na pesa uko nayo saa hii.
Hata sisi wenyewe tukiona yenyewe si wanakuanga weusi.
Sasa hiyo ndio kitu hauelewi. Wanakuanga wameficha white.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni hide and seek.
Wewe umewahi mtu wa South Sudan mwenye hajaficha white?
Hakuna.
Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Hiyo si mbaya, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport, lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza unajuaje? So twende polepole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so polepole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas, Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.